Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na tunaendelea kukujuza ni nini kinajiri ulimwenguni, lakini wakati huu tunaelekea huko Brussels ambapo Umoja wa Ulaya EU umeingia katika mgogoro mwingine na Uchina, wakati huu ukiwaza kuweka vikwazo dhidi ya China katika kile wanachosema kwamba jeshi la nchi hiyo linaisaidia Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Politico ambalo limeripoti siku ya Jumatano. Gazeti hilo limemnukuu mwanadiplomasia ambapo mpango huo unaripotiwa kutegemea madai ya hivi majuzi ya vyombo vya habari. Umoja wa Ulaya wakati huu unafikiria kuiwekea vikwazo China kwa madai ya kuunga mkono jeshi la Warusi. Beijing hata hivyo imekataa kushiriki katika vikwazo vya magharibi vilivyowekwa dhidi ya Moscow baada ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mwaka 2022. China imedumisha uhusiano wa karibu wa kiuchumi na Urusi huku ikitoa wito mara kwa mara kwa azimio la kidiplomasia. Katika miezi ya hivi karibuni, nchi za magharibi zimeongeza juhudi za kulenga washirika wakuu wa biashara wa Urusi pamoja na Uchina katika jaribio la kuitenga Moscow na kupunguza mapato yake ya mauzo ya nje. Kichochezi cha mabadiliko ya sasa ya EU kinaonekana kuwa ni ripoti ya uchunguzi iliyotolewa na shirika la habari la Reuters mnamo mwezi Julai, ambayo ilitaja data ya forodha na maafisa wa magharibi ambao hawakutajwa wakidai kwamba kampuni za Uchina zilipatia Urusi vifaa ambavyo vinaweza kuwa na maombi ya kijeshi pamoja na sehemu za ndege zisizokuwa na rubani, rada na ndege za kivita. Ripoti hiyo si sahihi na inaonyesha China inaongeza jukumu lake kwa wingi na ubora. Mwanadiplomasia huyo aliambia Politico akidai kwamba mzozo huo utaonekana tofauti sana hivi karibuni bila ya madai ya China kuungwa mkono. Umoja wa Ulaya sasa wanataka kuitumbukiza China katika vita vya Urusi. Urusi inadai haikutumia silaha yoyote kutoka nchini China, na Wachina wanasema kwamba hawakuingiza jeshi lao nchini Urusi wala kuipatia fedha Urusi kwa ajili ya kuendesha vita hivyo, licha ya kwamba China ni mnunuzi mkuu wa mafuta na gesi kutoka nchini Urusi. Mapema mwezi huu Beijing ilikanusha madai sawa na hayo kutoka kwa maafisa wa Marekani na kuliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Washington inacheza mchezo wa lawama usiokuwa na maana. Mjumbe wa Uchina Geng Shuang alitaja shutuma hizo kuwa ni za uongo na hazikubaliki kabisa. Alitetea uhusiano wa kiuchumi wa China na Urusi akisisitiza kwamba sio Amerika au EU imesitisha uhusiano wa kibiashara na Moscow. Ukosoaji huo ulikuja muda mfupi baada ya kundi la maseneta wa Marekani kuwasilisha sheria ambayo itahitaji utawala wa Rais Donald Trump kulenga vyombo vya watu binafsi wa China ambao wanadaiwa kusaidia kuendeleza sekta ya ulinzi ya Urusi huku kukiwa na vikwazo vya kimataifa. Marekani pia imeliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba China ndiyo mgavi muhimu zaidi kwa jeshi la Urusi. Urusi haijawahi kuthibitisha kuwepo kwa bidhaa zinazohusiana na kijeshi kutoka China. Pia imelaani vikwazo vya Magharibi kuwa ni haramu na visivyokuwa na tija na kuvitaja kuwa ni upanga wa makali mawili. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.